Changamoto nyingine ambazo zimezungumzwa hapa ni suala la mabweni ili kukinga mimba za utotoni. Ndugu zangu wa Masasi, nimelisema pia Nanyumbu, nimelisema pia Nachingwea. Tuna mila na tamaduni zetu. Kutumia lugha ya mabweni ili kuvuta fedha kujenga mabweni ni lugha nzuri sana, lakini tatizo hili halisababishwi na kutokuwepo mabweni peke yake. Mabweni sawa, serikali imepokea jinsi hali inavyoruhusu utakuja kujenga mabweni, lakini nitoe wito kwa ndugu zangu wana Mtwara na Masasi, tuna mila na desturi zetu. Tunapopata mavuno, na jana nilisema, tunapovuna mbaazi bei juu, ufuta bei juu, na inshallah Mungu ajalie korosho iwe bei juu. Lakini tunapopata zile fedha, sisemi tuache kwa sababu ni mila zetu, twende nazo, lakini tupunguze mambo ya kuwacheza wasichana wakiwa wadogo, kisha mnampa ruhusa, umeshachezwa nenda. Tuyaache haya, hayawajengei mazingira vizuri wasichana wetu. Wachezeni wakiwa na umri wa kujua wamechezwa na wameelewa waliochezwa nayo, lakini sio wakiwa wadogo halafu mnawaachia una uhuru nenda. Haya yanatuharibia. Ninaambiwa, nina taarifa, baada ya kila mavuno mimba hizi ndizo zinapopatikana kila baada ya mavuno, na si tatizo la ukosefu wa mabweni peke yake. Mabweni na bodaboda sawa, lakini kuna mila zetu huku ndani, hizo nazo ziangaliwe. Wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, angalieni hilo. Nilisema pale Nanyumbu, mimi pia ni Mswahili, najua mila na desturi zetu. Najua ukifika mfunguo saba ni harusi kila pembe, pesa zile za mavuno tunazipeleka kwenye harusi. Mfunguo sita ni maulidi kila kichochoro, pesa yote ya mavuno inakwenda kwenye maulidi. Si vibaya, mimi pia nahamasisha watu wasome maulidi, maana ni dua na ndio mila za dini yetu, lakini tupunguze matumizi yasiyo na tija. Fedha zile tuziweke. Pembejeo za bure hizi hazitatoka miaka yote. Nia ya kuleta pembejeo za bure ni kuwajengea uwezo wa kiuchumi. Mjijenge sasa hivi ili baadaye pembejeo hii haitatoka bure. Mtanunua tukitambua kwamba mmelima vizuri, mmeuza kwa bei nzuri na mnaweza kununua pembejeo. Kwa hiyo mambo ya kutumia fedha kwa mambo yasiyotija tuyaache, na ndiyo haya yanayoleta mimba za utotoni. Kwa hiyo wakati sisi serikali tunabeba hilo, lakini na huku ndani, hebu jitizameni. Je, tuko sawasawa katika kuepuka haya?